Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Tunaendelea kukumbushana katika majanga, katika makosa yanayotendeka na Waislamu wanapokuwa ndani ya Ramadhani, hususan katika masala ya ibada ya sala. Kosa la 26 ambalo linatendeka na wenye kusali ima ndani ya Ramadhan au nje ya Ramadhani. Waislamu tunapokuwa tuko ndani ya sala, unamwona mtu anainua macho yake juu. Mtu yupo ndani ya sala lakini anainua macho yake, anatizama zake kule juu kwenye mabati, kama anahesabu nini, Allahu aalam. Au hata wakati watu wapo kwenye dua ya kunuti, mtu nakutana tu ameinua zake macho juu, anazubalia angani. Au wakati wa kuitika dua, ile saa ya kuitika dua, unakutana imamu anaomba dua, maamuma ule wakati wa kuitika amin, anaitika amin, amegeuza zake uso, ameweka angani, anatizama juu. Hayo ni katika makosa ambayo hayafai, ni katika makosa ambayo hayafai. Muislamu inabidi unapokuwa uko unasali, tuliza macho yako sehemu moja. Wanazuoni wengi wakasema mtu atazame mahala anaposujudia, mtu atazame mahala anaposujudia, japo ni masala ambayo yana khilafu. Wengine wakasema sio lazima kutazama mahala unaposujudia, ila kikubwa tu ni kufanya kile kitu ambacho kitakuletea unyenyekevu, kitakuletea khushuu ndani ya sala. Ndio maana inabidi watu tujihitamu sana na hicho kitu. Anasema Mtume alaihi salatu wassalam, ma balu aqwamin yarfa'una absarahum ila samai fi salatihim, wana hali gani au vipi watu ambao wanainua macho yao mbinguni wanapokuwa hapo ndani ya sala? Walipatwa na nini? Kwa nini wanafanya kitu kama hicho watu kama hao? Haya maneno ni machache, lakini ni maneno yaliyojawa na hikma, yaliyojawa na uslubu wa da'wa uliokuwa mkubwa sana. Katika desturi, ada ya Mtume alayhi salatu wassalam, mtu alipokuwa anakosea mara nyingi alikuwa anawakosoa bila kuwataja majina. Watu wamefanya makosa, anakuja msikitini kwenye mimbara anasema tu ma balu aqwamin yafaluna kadha, tizama au vipi watu ambao wanafanya hivi na hivi, hao watu wamepatwa na nini, watu wenye kufanya hivi na hivi, bila kuwataja jina. Wanazuoni wanasema hii ni katika uslubu wa dawa wa Mtume alayhi salatu wassalam, wa kutokuwafedhehesha watu, kutokuwaibisha watu. Yeye Mtume anataja tu yale makosa pasina kutaja majina ya watu. Lakini kuna wakati inajuzu kumtaja mtu jina, ikiwa kwamba vile mtu kafanya makosa, kanasihiwa, imeshindikana, na watu wanazidi kupotea kutokana na mtu huyo makosa yake kwa kutokumjua, nao wanamfahamu, umekwisha mnasihi sana kwa ushahidi, dalili umempatia, imeshindikana, huyu unaweza ukamtaja kwa kuokoa jamii sije kaanguka ndani ya matatizo, kwa kuokoa jamii sije kaanguka ndani ya matatizo. Lakini ikiwa ni makosa yale yasiyokuwa ya kiitikadi, hakuna haja ya kumtaja jina, hakuna haja ya kumtaja jina. Basi we mnasihi, na huku na kwenda kutoa darasa unakosoa tu lile kosa kwa kusema kuna watu wanafanya hivi bila kutaja jina, kuna watu wanafanya hivi, kuna watu wanafanya hivi, wahalumma jarra. Fashtadda qawluhu fi dhalika hatta qala, Mtume kauli yake ikawa kali kweli mpaka aliposema la yantahunna an dhalik au la tukhtafanna absaruhum, ima waache kufanya hicho kitendo cha kuinua macho yao juu wakati wa kusali, na kama hawataki, wanaona hawawezi wakaacha hicho kitendo wakaendelea wanatazama juu wakati wa kusali, Allah atayapofua macho yao, atawafanya kuwa ni vipofu.
Mtu aweza kukwambia mbona mimi nishasali miaka mingi ninatizama juu ila sijawa kipofu. Kuwa kipofu sio mpaka uwe kipofu ambaye hauoni, unaenda unatembea unashikiliwa, la, hata kuto kuiona haki ni upofu. Allah anaifumba macho yako, anayaziba, yanakuwa yaoni haki, unajikutana unakuwa ni mtu mwenye kuelekea kwenye maasi. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tunaposali tuweke macho yetu chini, tutazame chini, tuache kutazama juu. Kwa hiyo haifai mtu kusali unatazama juu, hili halina shaka kwa wana wa ilmu. Hadha wabillahi tawfiq.